Kwa majina mimi naitwa Saudat Kishai, ndiye mwenyekiti wa Movement Samia Suluhu Hassan mkoa wa Singida. Tuna slogan yetu tunayosema mama relax, kazi zinaongea. Hivyo basi tupo katika wiki ya Movement Taifa. Tuna majambo ambayo yanaendelea katika mikoa mbalimbali. Sisi kama mkoa wa Singida tumeonelea kufanya usafi ili mradi kumuunga Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mkono kwa kufanya usafi, maana ni siku ya usafi kitaifa imegonga mwisho wa mwezi. Kwa hiyo tumeonelea tuje tufanye usafi katika hospitali hii ya Sokoine, kituo cha afya Sokoine. Pia pamoja na hayo tumekuja na zawadi mbalimbali kwa ajili ya kuwaona wagonjwa, hasa hususan katika wodi ya mama na mtoto, amini wodi ya wazazi. Tumeshirikiana kwa pamoja na jambo limefana kiukweli. Tunawashukuru sana, niwashukuru sana wana Misuna, wana Singida kwa ujumla, jambo limekuwa kubwa, asanteni. Wito wangu tutunze mazingira kwa sababu mazingira ni afya.
Nimefurahishwa na zoezi hili ambalo linaongozwa na vijana wa Samia Suluhu Hassan Movement kuchagua eneo hili ambalo lilikuwa na changamoto. Kwa hiyo tumeona tushiriki kama chama pamoja na vijana ili kuweka mazingira yetu. Kwa hiyo kwa zoezi hili nitawashauri vijana hawa waendelee kufanya shughuli hizi za usafi katika maeneo mbalimbali ili kuonyesha umoja wa Samia Suluhu Movement. Nitoe wito, usafi ni jambo la muhimu sana kwa kata nzima ya kwangu na zingine, kwa sababu tukiacha mazingira sio masafi tunahatarisha afya zetu, tunahatarisha na kukaribisha maradhi ambayo baadaye serikali inakuja kugharamia gharama kubwa, kitu ambacho tulikuwa tunatakiwa tuponye mapema kabla magonjwa kutuingia.
Kwa majina yangu naitwa Sebastian Gregory Maganga, katibu wa Umoja wa Vijana wa CCM mkoa huu wa Singida. Leo nimeungana na vijana wenzangu hapa tukiwa na katibu wa chama, mwenyekiti wa chama wa kata hii ya Misuna, na mimi pia nikiwa ni mwana Misuna, maana ni mkazi wa kata hii.
Mwenyekiti. Yes. Yeah.
Tumekuja kufanya usafi katika hospitali yetu hii kwa kuona umuhimu wake na ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais na mkuu wetu wa mkoa kwamba kila mwisho wa mwezi basi siku ya Jumamosi ya mwisho wa mwezi tufanye usafi katika mazingira yetu. Na sisi kama umoja wa vijana tukiongozwa na Movement Samia Suluhu Hassan tukasema leo tuteue hospitali hii, na tumefika mahali hapa, tumefanya usafi tangu asubuhi, tangu saa 12 tuko mahali hapa, na nadhani kazi imeonekana vizuri. Na mimi niwapongeze sana vijana na mwenyekiti wetu wa chama kwa kujitoa kwetu kufanya usafi. Na nitoe rai hapa, tumeanza ni mwanzo tu, lakini tutatembelea hospitali zote za mkoa huu wa Singida, hususan hapa Singida mjini. Tunataka tufanye kila Jumamosi, ikiwezekana sio mwisho wa mwezi tu, tutaangalia hata katikati za wiki au mwishoni mwa wiki, tufanye usafi maeneo mbalimbali ya taasisi zetu za umma, na sio hospitali peke yake, tutakwenda kwenye mashule na tutaka tupate hata miti, lakini tukaona hii hali ya mvua sasa haipo, sisi tukaianika miti hapa afu ikakauka.
Kabisa.
Kwa hiyo tumejiandaa vizuri kwa ajili ya kufanya usafi, lakini na mambo mengine mengi kwa ajili ya huduma za afya. Na leo pamoja na mambo haya ya usafi, tumeandaa pia zawadi mbalimbali kwa ajili ya wagonjwa, hasa wodi ya wazazi. Tutaingia kule na tutatoa zawadi mbalimbali kwa ajili ya kina mama na watoto.
Kwa majina anaitwa Tusubilege Andrew Mwakabuta, ni kaimu matroni katika kituo hiki hapa cha Sokoine, na ninashukuru sana kwa ujio wenu kwa ajili ya kushiriki katika swala hili la usafi wa mazingira sawasawa na agizo la Rais na mkuu wetu wa mkoa, kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi kufanya usafi.
Ya mwisho wa mwezi. Yes.
Na tunashukuru sana kwa ujio wenu. Pia tunashukuru kwa zawadi ambazo mmekuja nazo kwa ajili ya wazazi ambao wamejifungua na kina mama wajawazito katika wodi ya kujifungulia ya wazazi. Karibuni sana siku nyingine, tumefurahi sana.